إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله, tukiishi katika huu ulimwengu, yatakiwa sisi kwa sisi kama binadamu tusisahau fadhila baina yetu sisi, tusisahau wema binadamu ambayo amekufanyia. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wale waja wenye kufanya wema. Wema katika lugha ya Kiarabu kuna tafsiri nyingi, lakini tutachukua hili neno moja ndio itakuwa mada yetu ya khutba yetu ya leo, nayo ni albir. Albir, kuna tamko nyingi katika Qur'an, katika ahadith zinazozungumza kuhusu wema, lakini katika khutba yetu ya leo tutaangalia hili neno moja, albir, wema. Tutaenda kwa mpangilio, tutaangalia, tutagusia kuhusu Qur'an aya tofauti tofauti. Aya ni nyingi, lakini katika bahthi yangu nimependelea kuchukua baadhi za aya mbili ama tatu ili kuchunga wakati. Tukimaliza kuangalia neno la albir katika Qur'an, tutaingia katika ahadith Rasulillah sallallahu alayhi wasallam zinazozungumzia kuhusu wema albir. Ahadith ni nyingi, lakini kwa sababu ya kuchunga wakati na kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa khutba ya Ijumaa isiwe ndefu, tutaangalia ahadith ambazo katika buhuth zangu nimezipangilia. Tutaangalia hadithi mbili ama tatu kwa sababu ya wakati. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema mpaka mutoe kile ambacho mwakipenda. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ahimiza sana katika masala ya kutoa. Allah amekuruzuku na mali, ukitaka mali yako yahifadhike, Allah aihifadhi mali yako, yataka utoe. Na ukitaka ule wema, wewe uwe ni mtu wa kutoa. Ndo akasema lan tanalu albirra, huo wema ambayo ni mada yetu ya leo hamtoipata hata tunfiqu mimma tuhibbun, kile ambacho mwakipenda mukitoa. Leo sisi maal asaf twatoa vitu ambazo hatuzipendi. Leo umevaa nguo imeparara, hii wacha nimpatie maskini, ushaivaa sana. Leo vyakula ambazo twapika nyumbani, basi imebakia ama chakula cha jana, ndio wewe utamwita maskini utampatia. Lakini pale wakati unapopika hutomkumbuka maskini, illa man rahima Allah. Sasa tukitaka ule wema mpaka tutoe kile ambacho sisi twakipenda. Ndio Allah kisha akasema wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Mambo ya khairi mkitoa basi ujue haiendi patupo, Allah yuwajua. Na aya nyingine Allah ahimiza pia katika kutoa, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Tukiangalia aya nyingine inayozungumzia kuhusu wema, Allah subhanahu wa ta'ala asema yasalunaka anil ahilla, ewe Muhammad, waulizwa kuhusu miezi. Mwezi ni hilali, lakini ikija kwa wingi inaitwa ahilla. Yasalunaka anil ahilla, Muhammad waulizwa kuhusu miezi. Allah akamwambia Mtume Muhammad, basi wajibu, qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, hizi miezi ni watu wapate kujua misimu ya haj, misimu ya umra. Kisha Allah akasema nini mbele? Allah akasema walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha. Neno bir ndio mada yetu ya leo. Walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa. Allah awaambia watu wa jahilia, wao walikuwa wakifanya wakiwa katika ihram, hawaingii katika nyumba zao kwa mlango wa mbele. Wao wanapenda kuzunguka, min dhuhuriha, hawaingii kwa mlango. Wana i'tiqadi ya kuwa wema tukifanya umra hatuingii nyumba katika milango yetu, wanaingia kwa mlango wa nyuma. Allah akawaambia katika Qur'an, Muhammad waambie, basi si wema huo. Akawaambia wema, walakinna albirra man ittaqa, wema ni yule anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wema, watu wa jahilia walikuwa wana mambo, ukisoma katika watu wa jahilia walikuwa wanafanya mambo ambazo hayako katika dini. Basi akawaambia wakitaka ule wema basi wasifanye hivyo. Wema ni wawe wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, walakinna albirra man ittaqa. Kisha Allah akawarekebisha akawaambia, wa'tul buyuta min abwabiha, ingieni manyumba yenu kwa milango.
Usipende kuzurura zurura, ingia kwa mlango wako. Waatul buyuta min abwabiha, hata mkiwa katika ihram, awaambia watu wa jahilia, muingie manyumba zenu kwa kutumia mlango. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Tukiingia aya nyingine inayozungumzia kuhusu wema, Allah subhanahu wa ta'ala asema Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Eh Allah, sami'na munadiyan yunadi lil iman, tumemsikia mwenye kumsikia akinadi katika iman. An aminu bi rabbikum fa amanna, kuwa muaminini Allah, sisi tukaamini. Kisha Allah akasema katika Qur'an, Rabbana la tuzigh, na hii ni dua, Rabbana la tuzigh qulubana wakaffir anna sayyiatina watawaffana ma'al abrar. Eh Allah, tusamehe madhambi zetu. Wakaffir anna sayyiatina, utusamehe hizi madhambi zetu, utufutie, tusamehe kisha tufutie madhambi zetu. Kisha watawaffana ma'al abrar, tufishe pamoja na wale wema. Na hii ni dua yatakiwa saa zote tuiombe. Eh Allah, tusamehe madhambi yetu, na ukitusamehe tufutie. Kisha Allah tufishe na watu wema, watawaffana ma'al abrar, tujalie miongoni mwa watu wema, tufishe na watu wema. Kwa sababu yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yatakiwa sisi tujifananishe na watu wema katika dua zetu saa zote tuombe watawaffana ma'al abrar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Sote tuna madhambi, sote tuna madhambi. Mzungumzaji, mwenye kunisikiliza, sote tuna kasoro zetu, tuna upungufu. Kwa hivyo yatakiwa saa zote katika dua zetu, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina, kisha watawaffana ma'al abrar, siku ya kiyama tufishe na wale wenye kufanya wema. Kwa hivyo ibadallah, saa zote hii dua iwe katika midomo yetu saa zote, ukiwa kazini, ukiwa ofisini, ukiwa msikitini, ukiwa nyumbani kwako, hii dua ni muhimu sana kuisoma. Watawaffana ma'al abrar. Tukiangalia aya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala asema, aya imeanza ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah, lakini tutaangalia katika hii mada yetu ambayo tunaizungumza. Allah akasema katika aya ndefu katika Suratul Maida, mwanzo mwanzo wa Suratul Maida, Allah kisha akasema wataawanu ala albirri wattaqwa, yatakiwa saa zote musaidiane katika wema na katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, musisaidiane katika kufanya makosa na katika kufanyiana uadui nyinyi kwa nyinyi. Yatakiwa mukisaidiana musaidiane katika wema, kumfanyia mwenzako wema na kumlekeza katika Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, musisaidiane katika kufanya madhambi na makosa na kufanyiana uadui. Leo sisi wangapi twaishi katika chuki? Mtu waswali naye safu ya kwanza bega kwa bega, lakini huzungumzi naye, uadui. Leo ndugu wanaozaliwa tumbo moja hawasemeshani nyumbani kwa sababu ya kadhaa, kwa sababu ya urathi, kwa sababu ya kadhaa, kwa sababu ya kadhaa, huyu kampiga mwenzake, huyu kamdhulumu mwenzake.
Ndio maisha tunaishi. Lakini wala taawanu ala alithmi waludwan, uadui, kufanyiana uadui. Leo wangapi hawasemi? Mtoto hasemeshani na babake, baba hasemeshani na ndugu yake, huyu hasemeshani na huyo, marafiki wao kwa wao hawasemeshani. Uadui, hiqid, chuki, uhasidi ndio leo iko katika yetu Waislamu. Leo twaishi, mwenzako ameendelea, uhasidi tayari. Mwenzako kafungua biashara, uadui. Mwenzako kaendelea kimaisha, hiqid, chuki. Leo ndio imekuwa katika yetu. Allah asema tusisaidiane katika kufanyiana uadui. Wala taawanu ala alithmi waludwan, kufanyiana madhambi na kufanya madhambi, ukamsaidia mwenzako katika kufanya madhambi, waludwan, na mkafanyiana uadui, kitu ambao matakiwa kufanya. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Allah atuhimiza katika kufanya wema na katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiangalia katika hadithi inayozungumza kuhusu wema, hadith Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqan wa iyyakum wal-kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wala yazalu ar-rajula yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaban. Hii ndio hadithi ambayo tuko nayo, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu inayohimiza kuhusu kufanya wema. Mtume asema alaikum bisidq. Mtume atuhimiza katika kusema ukweli, kuwa sisi wa ukweli, kwa sababu ukweli unakupeleka katika wema. Yahdi ila albir. Ukiwa wewe ni mkweli fil aqwal wal af'al, ule ukweli wako unakupeleka katika wema. Mkweli katika kila jambo, katika mazungumzo yako, ukiwa kazini na tajiri yako, ukiwa na rafiki yako, ukiwa na wewe ni mkweli, kwa sababu ule ukweli utakupelekea katika wema, na sisi twautaka ule wema, twataka Allah atufufue na wale wema. Sasa huwezi kuwa mwema mpaka ufuate hizi rules, uwe mkweli. Ukweli unakupelekea katika wema. Sasa what is the result behind it? Ehe, Khatib, leo umezungumza kuhusu wema. Ehe, what is the result? Tutapata faida gani? Mtume akasema wa innal birra yahdi ila aljanna. Tukiwa sisi ni wema, basi itatupelekea peponi. Na kila mmoja sisi leo tumekuja tuswali, tunataka pepo ya Allah. Allah atujalie miongoni mwa wenye kuingia peponi. Sasa ukiwa mkweli, this is the first step. Number two, ule ukweli inakupelekea katika wema. Number three, ule wema unakuingiza peponi. Khalas, stages. Kisha Mtume akasema hatowacha mtu kuwa mkweli Akaendelea yeye katika mazungumzo yake, katika vitendo vyake ni mwema, ni mkweli, mpaka Allah anaandika katika daftari yake, huwa siddiqan, huyu ni msemaji ukweli. Yuktaba inda Allah siddiqan, mtu fulani bwana ni msemaji ukweli katika maneno yake na katika vitendo vyake. Kinyume cha ukweli ni urongo. Kisha Mtume akaendelea akasema, urongo inakupelekea katika ubaya, yahdi ila alfujur walfujura yahdi ila albir, ila an-nar wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Ubaya unakupelekea motoni, kama vile ukweli wema unakuingiza peponi, basi ukiwa wewe ni msemaji mrongo katika kazi zako, katika maneno yako, katika vitendo vyako, ule urongo unakupelekea katika ubaya. Ubaya at the end inakuingisha motoni. Kisha Mtume akaendelea akasema, hatoacha mtu kuwa ni msemaji, ni mrongo, mpaka katika daftari ya Allah iandikwa huyu ni msemaji mrongo, mrongo mkubwa, kadhaban, hata yuktaba inda Allahi kadhaban. Wewe unaandikiwa katika listi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mrongo. Leo maneno tukizungumza, bwana yule usisikize maneno yake, yule ni mrongo mrongo, yule ni mrongo mrongo yule, usisikize maneno yake. Hizi ni lafzi ambazo sisi twatumia. Ukawa mrongo na tajiri yako, ukawa mrongo kazini, kazi yako ni kuiba, kuweka shoti na nini. Hata yuktaba inda Allahi kadhaban, unaandikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni msemaji urongo. Tukiangalia hadith nyingine ambayo itakuwa hadithi ya mwisho kwa sababu ya wakati, hadith ya Thauban radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yazidu fil umri illa albir wala yaruddu alqadara illa ad-du'a wa inna ar-rajula la yuhrimu ar-rizqa bidhanbin yaf'aluha. Mtume asema la yazidu fil umri illa albir, haizidishi katika umri wako isipokuwa ni wema. Na hapa kuzidisha katika umri, kila mmoja amejaliwa umri yake ashaandikiwa miaka 50, lakini hapa imekusudiwa umri yako inakuwa ina baraka, weza kufanya wema, weza kufanya thawabu. Allah akajalia ule umri wako una baraka. Yule mwenye kuishi miaka 60 ambaye ameishi miaka 60 katika kufanya mambo mazuri na yule ambaye ameishi miaka 60 katika kufanya mambo mabaya hawako sawa. Wewe umri wako una baraka kwa sababu wewe ni mtu mwenye kufanya wema. Kisha wala yaruddu alqadara illa dua, hairejeshi qadari isipokuwa ni dua. Kisha Mtume akasema wa inna ar-rajula la yuhrimu ar-rizqa bi khati'atin ya'maluha, kuna watu watanyimwa riziki, riziki yake itakuwa ni finyo kwa sababu ya makosa ambayo yayafanya. Moja mwa sababu ya riziki zetu kuwa ni finyo, hakuna baraka katika riziki, hakuna taufiki katika riziki, twalalamika njaa. Moja mwa sababu, kwa sababu ya madhambi ambayo twayafanya, na madhambi hususan zile madhambi za siri ambayo huonekani na mtu, zile madhambi ambayo wewe wafanya kwa siri huonekani na watu, kwa sababu leo mtu hawezi kufanya madhambi kwa dhahiri, aogopa macho ya watu. Lakini moja mwa sababu ya kufanya riziki yako iwe finyo Uipate, hupati ile riziki. Bikhati'atin ya'maluha, kwa zile madhambi, especially madhambi za siri ambazo twayafanya. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. ألا فصلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.